Mwenda mbizi nchi kavu huchunua usawa. Hakika ni asubuhi njema kutoka popote pale unapotutazama. Karibu kwenye habari za Kings TV na ujiunge nasi tunapokusongezea matukio ya sasa katika jamii zetu na pia nje ya jamii zetu. Lakini kwanza tupate vidokezo. Rais wa Iran Ibrahim azuru Kenya. Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome aonya watu kuandamana siku ya Jumatano. Ghasia na fujo siku ya maandamano. Maoni yako ni gani kutokana na maandamano yanayoendelea humu nchini? Tutumie maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity. Mimi ni Beyonce Wangui, karibu. Mikakati na mipango ya mazishi ya Kasisi Joseph Kariuki Wanjiku aliyekuwa akihudumu na kanisa la Kikatoliki la Nairobi inaendelea. Padri Joseph Kariuki Wanjiku alifariki asubuhi ya Jumamosi Julai 8 katika chumba cha kulala cha Mona Lisa huko Murang'a baada ya kufikishwa hospitalini na mwanamke anayesemekana alikuwa mpenzi wake usiku uliopita pamoja na wahudumu wa hoteli hiyo. Ibada ya kumwombea padri huyo mwenye miaka 43 ilifika tarehe 11 katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Peters huko Ruai ambapo alikuwa akihudumu. Picha za padri huyo zilishirikishwa kwenye TikTok na TikToker Joseph Mkatho na waumini kutoka parokia ya Ruai wakimimina rambirambi za kumwomboleza mtumishi huyo wa Mungu. Padri huyo atazikwa katika makaburi ya mapadri baada ya mazishi katika uwanja wa St. Mary Msongari. Rais wa Iran Ibrahim amekaribishwa kwa zulia jekundu kutoka kwa rais mwenzake wa Kenya William Ruto siku ya Jumatano alipoanza ziara ya nchi tatu barani Afrika ambayo Tehran imetajwa kuwa mwanzo mpya katika uhusiano wa bara hilo. Ivy Nanjala anaripoti zaidi.
Hatimaye rais wa Iran Ibrahim alitua mapema Jumatano tarehe 12, siku moja baada ya tarehe mwanzo aliyopangiwa kuwasili. Wenyeji wake Rais William Ruto alimpokea mgeni huyo ambaye aliandaliwa gwaride rasmi ya wanajeshi. Maswali yaliibuka kuhusu maandalizi duni yaliyoaibisha serikali baada ya kulazimika kuahirisha ziara ya rais wa Iran dakika ya mwisho kutoka Jumanne hadi Jumatano. Mnamo wa Jumatatu, Rais Ruto na mgeni wake Rais wa Iran wangehutubia wanahabari Jumanne saa 3 asubuhi katika ikulu ya Nairobi. Hata hivyo, wanahabari waliotumwa na kampuni zao walipofika katika lango la ikulu kabla ya saa 3 Jumanne asubuhi, walifahamishwa kuwa ziara ya kiongozi huyo wa Iran ilikuwa imeahirishwa. Msemaji wa ikulu Hussein Mohamed aliambia wanahabari kwamba ziara ya rais wa Iran ilikuwa imebadilishwa bila kutoa maelezo zaidi, hatua iliyozua mdahalo miongoni mwa Wakenya. Baadhi ya Wakenya walidai kwamba serikali ilifuta ziara hiyo ili kupendeza mataifa ya Ulaya na Amerika ambayo kwa miaka mingi uhusiano wao na Iran imekuwa na doa. Wengine walilaumu maafisa wa ikulu na waziri ya mashauri ya kigeni kwa kuaibisha kiongozi wa nchi kwa kufanya ziara ya kiongozi mwenzake kubadilishwa dakika za mwisho. Haikubainika iwapo kulikuwa na maandalizi ya gwaride la heshima kutoka kwa viongozi vya usalama vya Kenya inavyofanyika kiongozi wa nchi anapozuru nchini. Katika taarifa iliyoonyesha wazi aibu iliyosababisha ziara hiyo kuahirishwa dakika za mwisho, waziri wa mashauri ya kigeni Daktari Alfred Mutua alisema ziara ya rais huyo iliahirishwa ili kupiga msasa mikataba ya maelewano kati ya nchi hizo mbili. Kings TV, Ivina Njala.
Napata kopo la maji, nitarejea na mengi zaidi, usibanduke. Raila Odinga anasema ataendelea na maandamano hadi matakwa yake yatakapotimizwa. Mwanahariri wetu Mary Mathenge ametuandalia mengi zaidi.
Late last night, we received intelligence of a most heinous plan By Kenya Kwanza to ferry armed goons who would attack peaceful attendees of our rally in Kamkunji. These goons had express orders to shoot directly into the crowd while enjoying police protection. Early this morning, our crew, who had been sent to set up the stage at Kamkunji, were attacked and their equipment damaged. Unfortunately, our otherwise peaceful protest has been accompanied by injuries and possible deaths in various parts of the country. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi.
Tuliona kinara wa ODM Raila Odinga akisema kuwa hatatupilia mbali hatua za kuendeleza na maandamano hapa nchini, akisema kuwa ajaribu kutetea wananchi kutokana na bei ya bidhaa ambayo imekuwa ikiongezeka kila ucheo. Hivi hapa na mmoja wa wananchi katika kaunti ya Kiambu atakuwa akitueleza mambo mawili matatu kulingana na maoni yake kuhusu maandamano yaliyokuwa yakiendelea katika kaunti ya Kiambu. Tuanze na jina yako tafadhali.
Naitwa Michael Gisharu. Mimi ni driver wa matatu na kulingana na vile mambo nilisikia tulikuwa na shida sana. Lazima unaenda kule license unalipa 1050. Alafu ukienda pale unaambiwa lipa 10,000. Na hiyo pesa ni kushinda ni kula ama kulisha watoto ama ni nini. Na hapo nilisikia jana jioni Murkomen aliongea mambo mzuri sana. Na hiyo mambo iondoke. Lakini sasa shida ni bei ya mafuta. Kuna wenye gari wanataka pesa yao. Makanga wanataka pesa yao, madereva wanataka pesa yao. Maandamano lazima ifanyike kwa amani. Tuwa permit wanaenda wanapewa. Wakishapewa permit wafanye maandamano mzuri na pewa security.
Hapa tulikuwa na mkazi mmoja wa kaunti ya Kiambu asema kuwa yeye ataka serikali iwape security wale watu ambao wanaandamana na ili wawe wakitekeleza maandamano yao kwa njia inayofaa. Sijui tumtafute mtu mwingine tuone maoni yake kuhusu mwelekezo wa maandamano ya siku ya jana.
Kwa majina mimi naitwa John, na kulingana na maandamano yenye ilikuweko jana niliona hakukuwa kuzuri, sababu watu wanakuja kusumbua watu, wanapora mali ya watu, na maandamano ile akitaka maandamano ifanyike yake afanye yeye mwenyewe, awachane na kuhusisha raia, juu raia ndio wanaenda kupora mali ya watu. So ningeomba akitaka uzuri akae chini afikirie na mawazo yake, ili Ruto aendelee na kazi yake vile anafanya. Juu Ruto ako kazini, ndio mwenyekiti, ndio mwenye tulichagua. So awache mambo ya kuleta maandamano ya kuharibu mali ya wanabiashara.
Haya, ni vizuri tumepata maoni kutoka kwa wakazi wa Kiambu kutokana na maandamano yaliyokuwa yakifanyika hapo jana kutokana na Raila Odinga kusema bei ya bidhaa yaongezeka. Licha ya hayo, katika kaunti ya Lamu hali ilikuwa tulivu, maana kazi zao ziliendelea kama kawaida, na pia hawakuwa na yale majukumu ama hawakuwa na shughuli zozote kutokana na maandamano. Jambo kuu la wananchi ni kuwa kwamba wangetaka tu serikali ipunguze bidhaa na pia kinara wa ODM apate kuongea na rais wa nchi ya Kenya kutokana na hali hii ya maandamano. Nikiripotia runinga ya Kings TV, Mary Mathenge.
Tunaangazia changamoto ambazo madereva wa matatu wanakumbana nazo wakati huu wa maandamano. Simon Waweru ana taarifa zaidi.
Beyonce na kushika kwa njia iliyo safi kabisa. Niko katika stage kuu ya Kiambu hapa. Hapa ni katika eneo bunge la Kiambu Town. Hapa ndio ambapo niko na wasafiri na wahudumu wa magari za umma, ambapo tutaangazia yale mashida ambayo wanakumbana nayo katika sekta hii ya usafiri wa umma. Niko na mmoja wa wahudumu hawa, atatupa maoni yake kulingana na venye mambo imekaa katika kaunti hii ya Kiambu.
Mimi naitwa Steven Mwangi Kuria. Nafanya kazi na sako ya Bakaki. Huwa naweka hizi magari. Saa hizi mbeleni tulikuwa tunaona pesa.
Wakati tulikuwa unaweka watu unapata pesa, lakini wakati mafuta ilienda juu ikapanda juu, saa hizi pesa hakupatikani, inapatikana tu pesa ya kukula leo, ya kesho hakuna.
Kuna changamoto mingi sana. Bei ya mafuta mmeongezea bei ya usafiri wa umma ama bado?
Hauwezi ongezea juu hata hawa customer wanalalamika. Wanalalamika juu ile fare ambayo alikuwa amezoea kulipa saa hizi ndio analipa, agari tu tunatarajia kuongezea fare.
Naitwa Oliver Mungai, nafanya na Rikambu Sacco na hakika ni kungumu sana. Hii serikali walitudanganya, tulitokelezea tuwachague, lakini wamefanya maisha kuwa ngumu. Chuma bei yake iko juu, tukienda kwa mafuta bei iko juu. Wale wateja tunabeba wanalalamika hawana pesa, so kuwapandishia fare inakuwa tena ni shida ingine. Gari ilikuwa zamani inaweka kama 2000, 3000, siku hizi hata kufikisha 1000 imekuwa ni shida. Madereva saa zingine tunaenda nyumbani mfuko tupu. Okay, jana kulikuwa na mgomo na tulikuwa na taarifa kuna mgomo, lakini jioni jana, juzi jioni ikasemekana zile sheria ni kama zimeondolewa. So sisi watu wa Kiambu hatukushiriki kwa ule mgomo. We did not participate kwa sababu tulisikia serikali ni kama imesikia kilio chetu, mambo ya kurudi kwa shule hakuna. Na kama hakuna basi hatukuwa na maana ya mgomo.
Niko hapa katika kaunti ya Kiambu ambapo kuna sanaa mingi sana katika hii sekta hiyo. Wananiambia wataki stress, wanataka mambo ambayo inawapa nguvu na inawatia motisha kuendelea na kazi zao za kila siku. Nikiripotia runinga ya Kings TV, naitwa Simon Waweru.
Wacha nimeze tama la mate, ninarejea na mengi, usibanduke. Shughuli za usafiri barani zakatizwa mnamo tarehe 10 katika mji mkuu wa Nairobi kutokana na hali mbaya ya maandamano. Harriet Nanchama anaripoti zaidi.
Shughuli za usafiri wa barabara yatatizwa mnamo tarehe 12 Julai mji mkuu Nairobi kutokana na hatua za maandamano inayoongozwa na muungano wa Azimio la Umoja. Kutokana na tukio hilo, inashuhudiwa upungufu wa magari kwa mwendo wa saa 1:30 asubuhi kwenye barabara kuu za Moi Avenue, Kimathi Street na barabara ya Koinange. Licha ya hayo, kumekuwa na magari machache na matatu baadhi ya vituo vya matatu Koja, Tea Room, OTC, barabara ya Tom Mboya na Ronald Ngala. Polisi walionekana wakishika doria katika baadhi ya barabara kadhaa za Nairobi, wakilinda doria kuhakikisha kuwa waandamanaji hawafiki kati mwa mji. Hata hivyo, maduka mengi yamefungwa kwa kuhofia hasara kutokana na makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Duru pia zimesema kuwa baadhi ya wasimamizi wa shule hizo wamewashauri wanafunzi wasalie nyumbani. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Adamson Bungei, alisema kuwa hataruhusu mikutano yoyote katikati ya na viungani mwa jiji la Nairobi. Mnamo Jumanne, Inspekta Jenerali wa polisi alipiga marufuku maandamano yaliyopangwa na Azimio. Nikiripotia runinga ya Kings TV, kaunti ya Kiambu, Harriet Nyanchama.
Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome aonya yeyote atakayethubutu kuandamana siku ya Jumatano. Karo Karimi ana taarifa zaidi.
Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome aonya yeyote atakayethubutu kuandamana Jumatano, wakati rekodi za polisi zaonyesha ya kuwa hakuna aliyefahamisha idara hiyo nia ya maandamano. Inspekta Koome alitoa ilani hiyo muda mfupi baada ya Rais Ruto kulaani hatua ya kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ya kuitisha maandamano ambayo ni ya kuvuruga rasilimali na amani ya wananchi. Aidha, Raila Odinga aliyeandamana na vinara wengine wa Azimio ametoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano Nairobi na maeneo mengine nchini. Nikiripotia runinga ya Kings TV, Carol Karemi.
Napata kopo la maji, nitarejea na mengi zaidi, usibanduke.
Are you looking for a technical school to make your dreams to a reality? Look no further than Petans Technical College. We have a variety of courses such as mass communication, information technology, cosmetology, hospitality, tourism, automotive engineering, fashion and design, plumbing, and many other short courses. For more information, call us through 0707 419 390. All visitors in Kiambu, Petans Plaza, Limuru, Wamarema Building, Thika, Kihanya Building, Nakuru, Sokoni Plaza, Githurai 45, Wima Building, Ruiru, next to Ruiru Main Stage, Kayole, opposite Naivas Kanisani. Petans Technical College, training future technical experts.
Wakenya milioni 1.2 tayari wametia sahihi mchakato wa kumng'atua Rais William Ruto afisini. Mary Kehio anaripoti zaidi.
Wakenya milioni 1.2 tayari wametia sahihi mchakato wa kumng'atua William Ruto afisini. Raila Odinga asema upinzani ulizindua tovuti ya www.tumechoka.com ambapo Wakenya wametakiwa kujisajili kwa ui ya masahihi mswada wa kutimua serikali ya sasa mamlakani. Kiongozi wa upinzani Kenya amefichua kuwa kufikia Jumanne Julai 11 ahudhuria zaidi ya Wakenya milioni 1.2 walikuwa tayari wameingia kwenye tovuti jipya lililozinduliwa la tumechoka.com kuunga mkono mchakato wa kutimulia kwa utawala wa Rais William Ruto.
We take this early opportunity to thank the 1.2 million people who have signed so far. We appeal to more people to come out and append their signatures to this historic undertaking.
Umuhimu wa sahihi hizi ni kusaidia kubadilisha maisha ya watu wengi nchini. Isitoshe, kinara wa Azimio la Umoja apanga maandamano Jumatano ambayo yatafanyika kote nchini. Asema kuwa katiba ya Kenya imewaruhusu Wakenya kuandamana wakiwa hawajatosheka na serikali iliyo mamlakani. Je, mapinduzi yatawezekana katika taifa yetu? Nimesafiri na nikapata Mkenya mmoja aliye na maoni yake. Wacha tusikize maoni yake. Kindly tell us your name.
I'm Oliver na mimi ni mkaaji wa Kiambu. Na kwangu ningesema lazima tuungane na wale wanataka kufanya mapinduzi. Wahenga wanasemanga hivi, adui ya adui yako ni rafiki. Hii serikali imetusukuma sana, na kwa sababu tunaona ni kama baba anasukuma serikali iangushe hali ya maisha, tutajiunga na yeye na hata sisi tutakubaliana na yeye mambo ya mapinduzi. Si kwamba sisi tuko pande ya baba, lakini Ruto alitucheza, ndiposa tunajiunga na baba ili afike mahali atusikilize kama Wakenya kwamba sisi sio economy tunaangalia peke yake. Maisha imekuwa ngumu na imekuwa ngumu sana. Okay, kwangu ningasema hivi, kulingana na Ruto na ni mtu wa kifua, Raila hatakuwa successful. Najua hata huenda atafika mahali afungwe. Lakini tukikuwa wengi pande ya Raila, huenda Ruto atatusikiliza na aone uzito wenye tunapitia kama Wakenya na atusikilize, akubali hali ya maisha iende chini.
Nikiripotia kituo cha habari cha Kings TV, Mary Kehio.
Mwanajeshi aliyetoweka kwenye mstari wa zamu alipatikana akiwa hali mahututi ambapo alipelekwa hospitalini. Samuel Chege anaripoti zaidi.
Tarehe 10 mwezi huu wa Julai, mwanajeshi aliyepotea aliweza kupatikana na wasamaria wema na kisha akapelekwa katika hospitali kuu ya Thika Level 5. Mwanajeshi huyu ambaye alitambulika kama Josephat Mwangi Maina alikuwa wa umri wa miaka 40. Josephat alipotea tarehe 4 mwezi huu ambapo hakuamkia kazi kama alivyo mazoea yake.
To us as KDF, nothing has changed. We'll keep hitting them Irrespective of which name they use.
Familia ya Joseph inakisia kuwa aligongwa na gari na kisha kuachwa hali mahututi, huku familia na wanajeshi wakibaki kuomboleza mmoja wao. Nikiripotia makala ya Kings TV, mimi ni Samuel Chege.
Tupate mapumziko mafupi, tutarejea na habari za afya. Kwenye sekta yetu ya afya tunaangazia ugonjwa wa mshtuko wa moyo ama kwa Kiingereza heart attack na maelezo yote kuhusu ugonjwa huo. Cynthia Nyambura anatuarifu mengi.
Leo katika sekta yetu ya afya, jiunge nami Cynthia Nyambura ili tuangazie mshtuko wa moyo. Mshtuko wa moyo ni nini? Mshtuko wa moyo unaojulikana pia kama heart attack hutokea wakati sehemu ya misuli ya moyo haipati damu ya kutosha. Kadiri misuli ya moyo inayoendelea bila matibabu ya kurejesha mtiririko wa damu, ndivyo uharibifu unavyoendelea. Dalili za mshtuko wa moyo hutofautiana kati ya mtu na mtu. Watu wengine wana dalili ndogo, wengine wanakabiliwa na dalili kali na wengine hawana dalili. Dalili za kawaida za mshtuko wa moyo ni pamoja na maumivu ya kifua ambayo yanaweza kuhisi kama kubana, shinikizo, maumivu kuuma au kubana, maumivu au msumbufu unaonea kwenye mkono, shingo, taya ya nyuma na meno, upungufu wa kupumua, kiungulia, upole, kizunguzungu cha ghafla, chefuchefu, uchofu na jasho baridi. Sababu za mshtuko wa moyo ni moja na maambukizi fulani, kupasua kwa ateri ya moyo, umri, wanaume zaidi ya 45 na wanawake zaidi ya miaka 25 wana uwezekano mkubwa wa kupata mshtuko wa moyo kuliko wanaume na wanawake wachanga. Matumizi ya tubako, shinikizo la damu, kisukari, mlo usio na afya. Matibabu: tishu nyingi za moyo hujeruhiwa au kufa kila dakika baada ya mshtuko wa moyo. Tiba ya haraka inayohitajika ili kurejesha mtiririko wa damu na viwango vya oksijeni. Aina ya matibabu ya mshtuko wa moyo inategemea ikiwa mtiririko wa damu umezuiwa kwa sehemu au kabisa. Dawa ifuatayo ni orodha ya dawa za kutibu mshtuko wa moyo: viboreshi damu, dawa zingine za kupunguza damu, upasuaji na taratibu nyingine za mashambulizi ya moyo. Upasuaji au mbinu ya kufungua ateri inayoziba inaweza kuhitajika ikiwa mtu amepata mshtuko wa moyo. Upasuaji na taratibu zifuatazo hutumiwa kutibu mshtuko wa moyo. Mtindo wa maisha na kujijali. Ili kuboresha afya ya moyo, chukua hatua zifuatazo: zoezi, kula lishe lenye afya ya moyo, kudumisha uzito wenye afya, usivute sigara na upunguze pombe. Nikiripotia runinga ya Kings TV, Cynthia Nyambura.
Endelea kuketi kitako, tunarejea na habari za kibiashara. Katika sekta ya biashara, tunaangazia ahadi ambazo serikali ya Rais Ruto iliahidia wananchi kama imetimizwa. Wakenya wametoa maoni tofauti na mwanahabari wetu Dominic Muya ametuandalia mengi zaidi.
Hapa tulipo tutaweza kupata maoni ya mmoja wetu ambaye ataweza kutueleza vile government ya Ruto inaendelea. Tueleze kwa majina unaitwa nani?
Government, kwa majina naitwa Jane Wanjiku. Government haijaendelea sawa sawa kwa sababu kulingana na vyenye tuliongea wakati wa campaign sio vile tunaona kunaenda, na tuwezi tukaongezewa mzigo ingine tukiwa ile ingine ya zamani hatujawahi maliza. Chane na mambo ya kuongezea hiyo uzito ameweka, ati kuna watu watasaidika upande huo, wananchi wanaona hiyo ni kuumizwa, wanaumizwa. Kama waliambiwa within 30 90 days unga itakuwa rahisi, haikukuwa rahisi.
Bado tunangojea ile kitu yote alikuwa anatuambia atasaidia mahasura. Hakuna mtu hata wa boda nimeona amepewa kazi, hata mwenye wa mboga, na kuna watu wamesoma. Kwa hivyo sisi kimaisha, mwananchi mwenye ako na uzito na ako na shida mashinani, tuko na uzito wa hii serikali. Labda wafikirie vingine, lakini kuongezea mzigo ingine.
Okay, asante sana. Hayo ndiyo yamekuwa makala ya biashara hapa Kiambu County. Tumeweza kuongea na mmoja wetu ambaye ameweza kujieleza hisia zake kwa hii serikali ya muda huu 2023-2024 bill yenye itaweza kueleza Wakenya jinsi ya kuishi katika maisha yajayo. Nimekuwa wako Muya Dominic, hayo ndiyo makala ya biashara, Kings TV.
Katika makala ya spoti tunaangazia habari za uhamisho. Mwanaspoti wetu June Njoki ametuandalia mengi.
Karibuni kwenye makala ya spoti ambapo tunawafahamisha yale yanayochipuka katika ulimwengu wa spoti. Kiungo wa kati wa Juventus wa Ufaransa Paul Pogba atapewa nafasi ya pauni milioni 128 kwa miaka 3 ili kujiunga na klabu moja nchini Saudi Arabia. Mshambuliaji wa Tottenham na England Harry Kane anataka kujiunga na Bayern Munich msimu huu wa joto, huku mabingwa hao wa Bundesliga wakifikiria kuwasilisha ofa ya tatu kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Bournemouth wako mbele ya Tottenham, West Ham na Wolves katika harakati ya kumsaka kiungo wa Bristol City Mwingereza Alex Scott. Victor Gyökeres anatazamiwa kuondoka Coventry kwenda Sporting Lisbon katika siku zijazo, huku klabu hiyo inayoshiriki ligi kuu ikitarajia ada inayoweza kufikia euro milioni 205 kwa ajili ya mshambuliaji huyo wa Sweden mwenye umri wa miaka 25. Chelsea wanajiandaa kupeleka ofa ya kwanza kwa mshambuliaji wa Lyon Mfaransa Rayan Cherki. Everton wanavutiwa na mshambuliaji wa Manchester United wa Sweden Anthony Elanga. Burnley wamemfanya kiungo wakati wa Coventry Mholanzi mzaliwa wa Brazil Gustavo Hamer kuwa chaguo lao linalofuata. Manchester United wanakaribia kufikia makubaliano ya kumnasa mlinda lango wa Inter Milan na Cameroon Andre Onana. Hayo ndiyo yanayochipuka kwenye makala ya spoti. Kings TV, June Njoki.
Hiyo imekuwa ziara yetu ya michezo na June Njoki. Hapo awali tuliuliza swali kuhusu maandamano na Esther anasema kuwa haina faida yoyote kwa sababu inapoteza muda na mambo yasiyo ya lazima. Kwa habari zaidi tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity. Tumefika mwisho wa utangazaji wetu, lakini shukrani nyingi kwa timu yetu ya kiufundi, wapiga picha wetu wa video, wahariri wetu na mkurugenzi wetu. Tukutane kwenye matangazo yanayofuata. Uwe na siku njema. Mimi ni Beyonce Ngui.